Lakini katika washambuliaji wako wawili ni mmoja tu, Baleke ndiye ambaye kafunga na ana goli moja. Kwa upande wa Dube bado, of course Mzize na goli mbili.
Na Mzize naye goli 2.
Mzize na goli mbili. Kwa hiyo ukitazama pressure kubwa
Musonda hana goli.
Musonda na goli. Tunazungumzia wale wakati, wale masenta.
Ah, okay. Sawa.
Wale washambuliaji wawili wakati ambao wameingia, na msimu uliopita Yanga mlikuwa mnasema hamna shida ya mshambuliaji. Kama kumbukumbu zitakuwa zimekaa sawa, mlisema hamna shida ya mshambuliaji, lakini wakaongezeka wawili. Inaonekana bado kama mnaishi nje ya matumaini kile ambacho mlikitarajia, na zimebaki wiki 3 kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa. Tayari tetesi zimekwisha kuanza huko bwana, kwamba bwana kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja. Mnahitaji kweli kuboresha lile eneo nje ya Dube na Baleke?
Mimi binafsi bado sijaingia wasiwasi na washambuliaji wangu. Ila wasiwasi wangu au tahadhari yangu haipo sana katika ushambuliaji, ipo sana kwenye kuzuia. Ukiangalia tuchukulie mfano as a example, mchezo dhidi ya Tabora. Mchezo dhidi ya Tabora umetukosti sana kutokana na wachezaji wetu ambao hawakuwepo na walikuwa muhimu. Ukiangalia kutokuwepo wa Ibrahim Bacca, kutokuwepo kwa Jobu, kutokuwepo kwa Tola kwa Siao kulisababisha mechi ikawa rahisi kwa Tabora na mechi ikawa ngumu kwetu sisi. Kwa mimi binafsi kama kutafanya transition ya hili dirisha dogo linalokuja, mimi nitashauri kwenye sehemu zisizopungua tatu. Kwanza nitaomba mbadala wa namba 6 ambao anacheza Khalid Aucho.
Yupo Mkude.
Mkude ha afford kama anavyo afford Khalid Aucho, ila naye
Huyu bwana juzi katuambia hapa safi kabisa. Au bwana nani Moviki alituambia hapa
Muviki alisema kabisa hapa kwamba Mkude safi.
mimi naongea upande wangu nani Kasuga, mimi naongea upande wangu.
Aucho aende hata Uganda apate nani bwana kapumzike, Mkude anazima.
Mimi Kasuga, mimi naongea kwa upande wangu, simdharau Mkude wala simunderrate Aucho, ila Aucho unamwona kabisa mwili, akili inataka kucheza, lakini mwili unamwambia bwana tayari muda umeenda. Kwa mimi naanza na safu namba 6 pale katikati, tupate mbadala wa Aucho. Aucho aanze, alafu baada ya hapo anakuwa anafanya substitution. Kingine beki namba 2. Beki namba 2 ambao umeona Tabora walikuwa wanapita sana kwenye zile eneo ambapo hata lile goli la tatu Mkane alipewa mwili kidogo tu, jamaa kana kuscore goli. Kwa hiyo namba 2 pale inabidi hapo tufanye marekebisho. Pia beki ya kati ambayo anacheza Ibrahim Bacca.
Na watu watatu.
Ibrahim Bacca.
Jobu, Mwamnyeto, Bacca.
Baka
Sijakataa mimi sijakataa uwepo wao nani?
Azizi naye anaweza akacheza pale.
Mimi sijakataa uwepo wao. Nimesema nimechukua mfano wa mechi ya Tabora. Ndo nacho, yani ule mfano wa mechi ya Tabora ndo naozungumzia hapa.
Sasa Omari, umesema kwamba wewe huna shida na eneo la ushambuliaji.
Yes.
Una wasiwasi na eneo la safu ya ulinzi ambapo tatizo limetokea kwenye mchezo dhidi ya Tabora,
Tabora.
Yeah.
lakini shida ya Yanga kwenye eneo la safu ya ushambuliaji limezungumzwa eneo kubwa kwa sababu ya ile moja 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 moja.
Yeah. Mwendelezo.
Kwa nini unapata hofu kwenye eneo ambalo limetokea na wale wengine wachezaji wenye lile eneo wakiwepo ni top performer, yani Bacca, Jobu very perfect.
Hakuna shida.
Kwa nini huku ambako inaonekana watu wa score unakosa nako, yani unaonekana kwamba huku hakuna wasiwasi? Naona upo tofauti kidogo. Hebu nishawishi kwa nini kule unaamini huku ambako tunaamini watu wapo na wana uwezo.
Mimi nipo tofauti kwa sababu mechi tunashinda. Mechi tunashinda vizuri.
Hata mechi ya Tabora lile goli moja mlifunga vile vile, au sio?
Tumefunga lakini yani kama siku ile Kasuga ungefanya interview ya mashabiki wa Yanga. Yani walikuwa hawana wasiwasi na kufunga zile goli tatu. Wao walikuwa wanazungumza kuto kuwepo kwa watu wao muhimu wa nyuma. Na ili umuone Diarra mzuri, angalia akicheza na Bacca, akicheza na Jobu, akicheza na Kwasi yule. Pale Bacca anakuwa yuko very, na Diarra anakuwa yuko very free. Kwa mimi nimeona tatizo sio kama wale hawachezi vizuri, ila inabidi uwe na mbinu mbadala, yani plan B inabidi iapply. Mimi ndo maana nasimamia hapo na naona mimi kwangu mimi ndo mawazo yangu mazuri katika hili dirisha dogo.
Bana. Kisarazo bwana, sisi tuendelee kukaba moja moja hivyo hivyo. Sisi tusifungwe tu.
Tatizo kushinda. Yaani kwenye mechi ni dakika 90 zinakupa matokeo.
Movich. Jambo linaenda.
Naam.
Mboreshe wapi?
Mwalimu ataangalia aboreshe sehemu gani, lakini natamani apatikane mbadala wa Max, yani mtu ambaye anacheza pembeni zaidi.
Winga, kwa sababu tunao viungo wengi sana katikati. Ukimwangalia Pacome anaenda tu pembeni, lakini si mtu wa pembeni. Namba 8, namba 10, Chama hapo hapo, Azizi yuko hapo hapo. Hatuna ile winga ambaye atakuwa anafanya zile movement za kuingia ndani, yuko direct sana. Kwa hiyo labda tuboreshe hapo.
Hivi Abuya sana uwezo wa kuoperate hivyo? Duke Abuya hii system anacheza.
Sawa anacheza, lakini si kwa ufanisi huo. Abuya mara nyingi yuko katikati. Yaani sisi ukiangalia wachezaji wengi katika 9%.
Faridi Musa hajapona?
Faridi Musa amepona.
Faridi Musa naye ni majeruhi bahati mbaya. Lakini mtu kama yes, mtu kama
Lakini anafanya mazoezi sasa hivi.
Winga ambaye anaweza kanani.
Faridi Musa tunamtamani kumuona kwa sababu tunao masteka ambao ukiweza kupiga mipira katikati wana uwezo mkubwa sana wa kufunga kwa vichwa. Kwa hiyo tunashindwa kumpata mtu ambaye anaweza kupiga zile cross.
Kwa hiyo mnataka winga Mutale amwage
Kwa hiyo sasa usinifananisha mtu kama huyo. Mmoja mfananisha kina watu kutoka Ulaya ndugu yangu. Huyo anakimbia anaacha mpira nyuma. Yaani sisi tunamtaka mchezaji ambaye mwalimu akija, kwa sababu kila mwalimu ana principles zake. Mwalimu Gamondi alikuwa anatumia viungo watatu wote ambao wana asili ya namba 8, namba 10. Mwalimu atakwambia anahitaji viungo wawili wa katikati, nahitaji winga waongezeke wengine. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataangalia aboreshe kitu gani, lakini eneo la ushambuliaji linatutosha. Naamini tarehe Jumanne tarehe 26 Prince Dube tutapoenda kumfungua basi ataenda kutoa majibu yote.